Ntara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika. Swala hili Mheshimiwa Spika limekuwa lina muda mrefu sana na watoto wanazidi kunyanyasika kwa kuolewa na umri mdogo. Je, serikali imejiwekea muda gani wa kufanya marekebisho hayo ya sheria? Swali langu la pili, hivi hamuoni kwamba ipo haja ya kusitisha swala la maoni ya wadau, kwa sababu swala hilo ni wazi, halafu hao wadau wengi ni hao hao wanaopenda kuoa watoto wadogo?
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa majibu kwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Daktari Thea Ntara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, baada ya mahakama ya rufani kutoa maamuzi kwamba serikali ibadilishe umri wa chini wa mtoto kuweza kuoa au kuolewa, serikali ilileta mapendekezo hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu ndilo liliagiza serikali ikachukue maoni zaidi toka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Spika, maelekezo hayo tumeyatekeleza, tumekamilisha na tuko tayari sasa kuja mbele ya bunge kushare maoni hayo pamoja na mapendekezo yanayoweka mezani.
Mheshimiwa, hapa bungeni nyewe mnapaswa kuleta mswada. Ndio unamaanisha mko tayari kuleta mswada ama kwa sababu maoni na mapendekezo manake unayaleta kule ofisini, sio hapa ndani. Sasa nataka nielewe vizuri. Mnaleta mswada au mnaleta hayo maoni na mapendekezo? Kwa maana maoni na mapendekezo hayawezi kuja hapa bungeni. Hapa bungeni tunasubiri mswada.
Mheshimiwa Spika, tuko tayari kuleta mswada.